Katika kuendelea na program za vipindi vyetu mbalimbali vya Mkulima Smart TV pamoja na Young World Feeders sambamba na Tusumuke kupitia mkurugenzi wake Christopher, tunaendelea kukuletea makala inayoelezea swala zima la kilimo cha matango. Lakini utofauti tutakaouona katika screen house hii inaonyesha kabisa hiki ni shamba kitalu la kutumia miti, lakini shamba kitalu lile la nyanya la msimu uliopita tulivyoonyesha ilionyesha tupo kwenye screen house ama shamba kitalu ambalo ni la chuma. Lakini sasa kwa wale ambao hawawezi kuingia gharama za moja kwa moja kuanza na shamba kitalu la chuma, ushauri wetu sisi kama Mkulima Smart, lakini kama Young World Feeders, tunakushauri ewe mkulima unayetaka kuanza kilimo, badala ya kuingia gharama kubwa sana ya kufunga hayo ma greenhouse yanayotumia chuma, unaweza ukatumia sample kama hii ya kutumia miti, na kupitia wataalamu wetu wakaja wakakufungia na ukapata matokeo mazuri. Na kama tunavyoona hapa ndani tuna kilimo cha matango, na ni matango aina ya Mydas kutoka kampuni bora kabisa ya mbegu ya RIJK Zwaan yenye makao yake makuu jijini Arusha. Matango, sifa nzuri sana ya matango kwa mkulima anayeanza kilimo. Matango ni zao ambalo linatumia siku chache sana toka kupanda mpaka kuanza kuingia sokoni. Tango linatumia siku 45 tu, yani mwezi mmoja na nusu, mpaka mkulima anapoingia sokoni na kuanza kuona matokeo ya kile alichokifanya. Lakini faida kwa mlaji ama faida kwa mnunuaji wa matango, tango lina asilimia kubwa limebeba maji. Kwa hiyo kwa swala zima la kusafisha figo, kwa ajili ya ngozi, lakini kwa wale wanaotaka kupunguza matumbo, ni diet nzuri sana ukitumia matango. Kwa hiyo kwa mkulima wa Dodoma, lakini wakulima mnaotufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Mkulima Smart TV, bila kusahau kusubscribe mwishoni. Ukihitaji huduma zetu za kufungiwa hizi greenhouse, wasiliana na sisi kupitia mawasiliano yetu ya 0766458165. Tuko maeneo ya Miyuji, lakini kutaka kuja kujifunza tuna mashamba darasa huwa tunaendesha, lakini ukitaka vile vile kuja kujifunza tunaruhusu kuweka appointment, uweze kutupigia simu na uweze kuja kupata elimu hii stahiki kutoka kwa wataalamu wetu mbalimbali, vijana kama mnavyowaona hapa, ambao vijana tunaamini ndio nguzo kubwa ya ukuaji wa uchumi wa taifa hili, na sisi kama Young World Feeders pamoja na Mkulima Smart TV na Tusumuke tunaamini vijana ndio msingi mkuu wa maendeleo ya ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Hivyo basi usisahau kuungana nasi katika makala ijayo, na bila kusahau kusubscribe channel yetu ya Mkulima Smart TV.